Na michezo na ninaye kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar Wanankurunkumbi kutoka kule mkoani Kagera. Huyu si mwingine ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Meck Maxime, na tutazungumza mengi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake cha Kagera Sugar kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kagera Sugar ukizungumza kwa msimu uliopita ni moja za timu ambazo ziliweza kuleta msisimko wa aina yake kwenye ligi, na fikiri wewe mtazamaji kama ni mfuatiliaji mzuri wa ligi utakumbuka matukio ya Kagera Sugar na misukosuko ama purukushani ambazo ziliweza kutokea kutokana na michezo ya wakatamiwa hawa kutoka kule Kaitaba mkoani Kagera. Meck, karibu katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, mambo yanasemaje?
Salama kabisa. Msimu unakaribia kuanza, Agosti 26 ligi inaanza, na sasa hivi tunaona vilabu viko bize kweli kweli sokoni, watu wakipigana vikumbo kuingiza huyu kuingiza wewe. Vipi wewe binafsi maandalizi ya kikosi chako yakoje mpaka hivi sasa?
Kikubwa mpaka sasa hivi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi tumeenda vizuri. Kuna sura ambazo tumeziongeza ili ziweze kutuongezea nguvu ili pale tulipoishia mwaka jana tuweze kusogea juu na tuweze kugombania ubingwa na nafasi zingine za juu.
Mmetoa wachezaji wangapi kutoka kikosi cha msimu uliopita na mmeingiza wangapi mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa hivi siwezi kusema kuwa tumetoa, maana Mbaraka ndo bado nani, lakini Mbaraka bado ana mkataba kwetu.
Kwa bado ni mchezaji wenu wala?
Bado ni mchezaji wetu, sisi tunamtambua. Kwa hiyo tumeongeza baadhi ya sura kidogo, wachezaji kama watano ama sita hivi, ili waje tuongezee nguvu ili tuweze kufanya vizuri. Hicho ndo kikubwa.
Tunaona vilabu vingi vinajaribu kujiweka vizuri kwa kusajili nyota wa kimataifa kwa kutumia hela nyingi, yani kila kukicha ni habari ya wachezaji kutoka nje kutoka nje. Kwa upande wenu kama Kagera Sugar, vipi kuhusu wachezaji wa kimataifa?
Sisi bado utaratibu wetu ule ule, tunatumia wachezaji wa ndani kwa sababu tunaamini wachezaji wa ndani wana uwezo, na pia vile vile tunaongezea vijana ajira, kwa sababu ina maana mtu ukimchukua nje unakosesha wengine hapa. Sikatazi watu kuchukua nje, lakini kila mtu na maono yake na kila mtu na uwezo wake, na kila mwalimu na mtazamo wake.
Na kila mwalimu na mtazamo wake, Lakini wewe binafsi mpira wa Tanzania unaofahamu vizuri kwa muda mrefu, unavyohisi au wachezaji wanaosajiliwa kutoka nje kwa hela nyingi wanatuonyesha kile ambacho wamesajiliwa kwa dau hilo, au wanazidiwa na wachezaji wetu wa nyumbani hapa?
Kikubwa unajua mchezaji unavyomtoa nje sasa inatokana na wewe mwenyewe timu yako unataka mchezaji wa aina gani, unaona? Kwa hiyo wao kwa matakwa yao nafikiri wanaona wanawasaidia, lakini sisi tunaona kwanza bado hatuna hiyo, yani bado hatujaona mtu wa kumchukua ambaye anaweza kananie yani tuseme labda utaratibu wetu jinsi ulivyo. Sisi tumeanzisha timu, lengo kubwa ni vijana wengi hapa Tanzania wapate ajira, kwa sababu unapotumia vijana wengi hapa Tanzania na timu yetu ya taifa vile vile itafanyaje? Itakuwa unaiboresha, kwa sababu wanapoperform vizuri huku watu unaboresha. Kama safari hii tumeenda tumetoa zao Mbaraka, ina maana limeshaingia kwenye nini? National team. Unaona, kwa wachezaji wazuri wakiingia kwenye national team, basi national team yetu na sisi tunataka ifanyaje?
Isogee.
Isogee juu.
Msimu uliopita mlifanya vizuri sana, hususan katika mechi za mwishoni na kuweza kufanikiwa kutoa upinzani mpaka mkafikia kuwa timu ya kuogopwa. Pengine msimu ujao tutarajie nini kutoka Kagera Sugar? Ile ilomaliza msimu kwa kishindo kile au zaidi ya pale?
Kikubwa kama nilivyokuambia, kwanza wachezaji wale ambao wafanyaji kazi wawe na afya njema, kuwaombea wawe na afya njema, basi wakipokee kile ambacho tunawapa, ambacho wakienda kukifanyia kazi uwanjani wakipokee. Na tumeongeza watu ili waje wananii pale waongeze nguvu. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu maandalizi yetu yaende vizuri ili tuje tupambane, kwa sababu mwaka jana tulipambana, tulianza ligi lakini hatukuanza vizuri. Lakini mimi nafikiri ukichukua takwimu za raundi ya pili, timu ambayo imefanya vizuri nafikiri sisi ni moja wapo Raundi ya pili tulifanya vizuri kuliko raundi ya kwanza.
ya Kagera. Na pengine sasa katika maandalizi yenu ya msimu ujao, mmeshacheza michezo mingapi mpaka hivi sasa au mnatarajia kucheza mingapi ya kitaifa na kimataifa pia?
Hapa tumejiandaa kama hizi wiki mbili, unajua mazoezi yalikuwa magumu.
Lakini tulikuwa tunajaribu kutafuta vitimu vidogo vidogo ili kupata tu ile rhythm, kuona timu yetu, yaani hata kuwatambulisha wale wageni wapya kuwa timu yetu inacheza vipi.
Wachezaji wapya.
Unaona? Tumecheza baadhi, kama tulicheza na Lipuli tukatoka 2-2. Tulicheza na timu moja inatoka Mbagala kule ambayo mwalimu wake Saidi Maulidi, unaona KMC tumecheza nayo jana, tumetoka 1-1.
SMG. KMC.
Kwa hiyo nafikiri kesho sisi tutaanza safari ya kurudi Bukoba ili tukajipange zaidi, lakini tutacheza tarehe 9 kule Bukoba na Singida, alafu tutarudi hapa tarehe 12 kucheza na Yanga mechi ya kuchangia, nafikiri tunachangia damu hapa.
Dar es Salaam. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kiingilio pale itakuwa mtu unaingia unachangia damu pale, si unajua tena tunachangia kwa sababu watu wanaumwa, mahitaji ya damu muhimu.
Kuchangia damu kwa wenzetu.
Kwa hiyo nafikiri tutarudi kucheza hiyo mechi tarehe 12 na Yanga.
Na mechi za kimataifa pengine, kwa sababu wakati mwingine mechi za kimataifa ama na vilabu kutoka nje zinakupa kama changamoto fulani, hata kwa wachezaji wale wazao ambao ndio wako idadi kubwa kwenye timu yenu. Je, mmepanga kuwatafutia walau mechi moja kidogo na wenyewe waweze kupata changamoto?
Tunafanya mipango kwa sababu niliongea na katibu, tunafanya mipango tukirudi kule sasa tukacheza mechi mbili Burundi.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza kwenda Burundi tukacheza mechi mbili za kimataifa hizo.
Tukirudi kwenye mpira wa Tanzania kwa ujumla, umekaa muda mrefu katika ligi, kumekuwa na watu wanalalamika ama kumekuwa na malalamiko mengi kwamba vipo vilabu ambavyo vinakuwa vinashawishika na vilabu vile ambavyo vina uwezo zaidi. Pengine ile ni kweli?
Mimi labda nikwambie kwa sababu mimi kwa uzoefu wangu kwenye mpira nipo tangu enzi Fati nafikiri ipo.
Fati wakati
Kuna viongozi wa Fati nimefanya nao kazi. Umeona wao sasa hivi wengi wako pembeni, lakini mimi bado nipo kwenye mpira. Imekuja TFF nipo pale, nimecheza national team pale. Unaona, kwa hiyo mimi viongozi wengi nawafahamu. Unaona, na najua kiongozi huyu mzuri kwa soka, yuko kwa nia ya soka, na wavurugaji na wajua. Unaona, kwa mfano kama sasa hivi kuna uchaguzi. Wapo viongozi wamechukua fomu, kuna wengine unajua kabisa huyu ukimpa nani ukimpa nani tunafika, lakini huyu ukimpa wani wavurugaji wako wengi.
babaishaji tunafika
Unaona, sasa unajua sisi Tanzania wengi tunaoneana aibu ile mtu kujikumbatia kwa mtu, lakini kama watu tunakuwa tunanyoka.
kumsema
Kwa mfano mimi sasa hivi uniletee wale wagombea wote, uwalete hapa kwenye TV, nitakuwa namchambua kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Wavurugaji wazuri na wajua, nitamchukua mmoja mmoja, labda wewe jina lako nani?
Oscar,
Oscar. Mimi nitakwambia Oscar, wewe hivi na hivi ufai, kwa sababu wewe timu ikija madhaifu kila kitu nitakwambia, alafu ukatae.
unampa na madhaifu yake yote
Nitakwambia wewe timu kwanza mikoani tukija, wewe mwenyewe ndio kinara wa kufanya mambo fulani na fulani.
wa kufanya mambo haya.
Yaani viongozi wako wengi.
Kwa hiyo haya mambo yanayozungumzwa yapo, ni kweli,
Wavurugaji wako, ndio maana nachokwambia nielewe kitu kimoja. Wavurugaji wako wengi. Lakini sasa watu ndio hivyo, watu kuoneana aibu, na watu wengine wanajua kama huyu mvurugaji tukimpeleka pale anaenda kutuvurugia, lakini ndio kuoneana aibu. Ndio maana nakwambia hayo siku tu ingepatikana mdahalo. Sasa hii sema hapa kwetu ndio hivyo, ingepatikana mdahalo, hebu bwana tuwachambue hawa wagombea mmoja baada ya mwingine.
moja baada ya moja.
Mimi nitakwambia huyu anafaa, lakini huyu hapa anatuharibia, na mvurugaji. Unaona mambo ya ovyo ovyo, akaa pembeni, tuachie. Unaona, kwa hiyo wavurugaji wamo, lakini na watu ambao unajua sasa huyu hapa tukimpa tunaenda tunafika. Unaona, sasa watu wengi wanataka ile kuabudiana. Mtu akiwa pale basi unamwabudu kila saa, kila saa, shikamoo shikamoo shikamoo. Unaona, sasa hayo mambo ya kinani ya kijinga.
Binafsi kwa ya kijinga he. Na kwa mambo hayo umeridhika na zile hatua ambazo tayari zimechukuliwa dhidi ya wale ambao tunaona kama wana sasa hivi wanashikiliwa kwa ajili ya mambo fulani yale, zile hatua unaona sahihi kabisa?
Sasa hayo mambo mengine tuyaache, unaona, Tuyaache watu wafanye kazi zao.
Tuyaache, tuache mambo yafanye kazi yake.
Sisi kwanza sasa hivi tuangalie hawa wanaotaka kunani kugombea.
Lakini hawa wana afadhali watatufikisha na wenyewe au bado kuna wachache wana shida
Nielewe nani yangu, kuna watu unaweza yani, kwa sababu mimi si nipo siku nyingi kwenye mpira. Kwenye mpira wa Tanzania nipo, si ndio maana nimekwambia mimi wale wagombea mmoja baada ya mwingine nawajua vizuri, kwa sababu wengine wamekuja wamenikuta mimi nipo mle na, unaona kwenye nani, najua kabisa huyu mvurugaji, huyu hapa hivi, huyu hapa, yani mimi nawajua wengi tu wapo.
na wengine wanafikia wakati wanajenga chuki na mtu kwa sababu unamfahamu na ukweli wake unaujua,
Sasa ndo mtu sasa ukiwa msema ukweli kama mimi ndo hivyo sasa utakuta
chuki.
hizo zipo. Lakini kwa sababu wewe mtu unaenda hapa sio unafanya kazi yako, kwa sababu yule akulishi wala akufanyi nini, Sana sana yeye atakunyima tu kukuvuta pale, labda kukupa timu ya taifa, kwa sababu timu za taifa hizi nini Tanzania tunapeana mpaka ile mtu akufanyaje au shikamoo nyingi ziende kwake, kila simu nini ndio unapewa.
Nakufahamu fulani.
Lakini sasa vitu kama hivyo, mtu kama mimi siwezi kuogopa. Mimi nafanya kazi yangu. Kazi yangu nimefanya Mtibwa Sugar, tushazoeana na bosi wangu Jamali, tukikoseana hivi na hivi, tumetukanana mara mbili mara tatu, basi kazi inaenda.
Tunaelewana.
Sasa wale ambao hawajiamini sasa wanataka kazi kwa mgongo wa mtu, ndio wanatuvurugia mpira wetu. Unaona?
Tuanzie wapi kutengeneza au kuondoa tatizo?
Sasa unajua hii mpira ulivyo kama vile FIFA, unaona? FIFA uchaguzi pale umeenda umeingia kwa mpaka FBI nafikiri waliingilia mambo ndio wakavuruga vitu pale.
Waliingia ndio walikwenda kunyoosha mambo pale.
Lakini Blatter pale alikuwa atoki. Yaani Blatter ungemuingiza kwenye box na mtu upige naye nani unamkata penalti.
Alikuwa anatoka sifuri.
Unaona? Umeona? Blatter na maana watu wangemuingiza naye kwenye box anachukua. Unaona? Yaani upiga kura mpira ilivyo, yani sio kama mpira ilivyo. Kwa mfano mimi ndio meki familia yangu vile, unaona? Wanaweza wakaninyima wale nani kula.
Wanaanzaje? Lazima wanakupa.
Kwa mfano ndio wanipigia wale sio watanipa. Kwa sababu mimi nilipojua hapa ndio wajumbe wote hawa na wa control. Sasa kwa control kitu rahisi tu. Timu ya taifa imeenda huku, unamchukua wewe naenda.
Nampachika hapo.
Kapanda ndege, kakaa kwenye ndege hivi ajui zinadondokaga zile, basi yeye anaona la. Sasa huyo mtu atamnyima kula.
Sasa tuanzie wapi kutengeneza? Tufanye nini?
Yani ndio hivyo, yani tuwe wa kweli. Unajua sasa huyu hapa mtu wa mpira atatuongezea tutafika.
Tusinyamaze.
Kwa sababu hii taasisi hii inakufa, sisi ndio tunaopata tabu. Umeona? Kwa mfano sisi ndio tunaotengeneza vijana. Sasa ukiona taasisi hii ndio hivyo, hata wewe malengo yenu yanakuwa vipi? Kwa sababu sisi nchi yetu inavyofanya vizuri, mwalimu anavyofanya vizuri, unaona timu zetu zinavyofanya vizuri, timu labda Kagera kwa mfano imeenda inacheza nje.
Inakuwa yanapotea.
Na mimi sinapata soko. Kwani mimi sipendi kufundisha timu za nje? Kwa nini hapa waje kina Umogi, kina Mayanja, kina Lwandamina wanakuja? Na sisi tunataka vile tunani hapa, na sisi tunatoka tunaenda kufundisha nje.
Makocha. Na hii ni changamoto kubwa kwamba makocha wazawa mnafanya vizuri, lakini hatusikii labda hata umekwenda Kenya au Uganda.
Ndio hiyo sasa, nielewe mimi na kwa sasa utaendaje vipi wakati mpira wenyewe hapa uwezi mzao wa kuchomoza bagumashi mengi. Yaani mambo ya ujanja ujanja mengi, na viongozi hao wanachangia. Lilikuja hapa sakata la kadi tatu lile. Nafikiri wewe nani?
Ni kwa vurugu, shughuli kweli kweli.
Watu wameinjinia vibaya, na wapo hao mechi kamishna wengine nao wapo mbele wanainjinia hilo nani. Sasa wewe kocha mzao hapo utamzidi yule kocha mgeni ambaye kaja yupo nani ana kila kitu.
Turudi kwenye anakuwa tayari ni boss.
Yeah, kazi yake rahisi tu.
Kwa sababu inavyoonekana kwamba huu kiritimba ama hizi figisu figisu zimeingia kwenye swala zima la uteuzi wa timu ya taifa, kwamba watu wanasema kwamba watu wanaitwa kwa maelekezo, kwa sababu wanasema kwamba kuna watu wana vipaji, lakini utaingia kwenye timu ya taifa nani anakufahamu?
Sasa hilo linamhusu yeye mwenyewe mwalimu, kwa sababu mtu kama mimi ukinipa timu ya taifa, uwe kiongozi sasa utaniingilia vipi? Kwa sababu pale nikifanya vibaya anatukanwa nani?
Kocha.
Na anayefukuzwa nani?
Kocha
Sasa kwa mfano mimi naamini timu ya taifa ni timu mwalimu mwenyewe ndio ana majukumu nayo. Kwa sababu wewe mwalimu ndio una majukumu, kwa sababu kule uwanjani watu wanaenda kutaka matokeo. Kule hatukanwi kiongozi ambaye anakuambia labda chukua huyu. Unaona? Kwa hiyo kama kuna viongozi wana tabia hizo waache. Mwachie mwalimu ili akienda kule matusi akayapate mwenyewe. Kwa sababu Watanzania wanataka ushindi. Sehemu yoyote timu wanataka ushindi. Na siku zote timu ikishinda yetu sote. Lakini ikifungwa unaachiwa nani?
ya kwako kocha.
Sasa wewe utaniambiaje mimi mchukue yule?
Na wewe binafsi Mecky, kando na kazi ya kocha, umewahi kuwaza pengine kuwa kiongozi katika sehemu yoyote kwa lengo la kuhakikisha kwamba mpira wetu unasogea?
Unajua mi kwa sababu bado umri wangu, unaona? Kwa hiyo mi bado hii kazi ya ualimu nitaifanya sana. Unaona, mimi mpaka nifikie umri wa kina Sunday Kayuni, Kibadeni, Mayanga, unaona? Sio leo.
Ule umri wa heshima ule kwenye ukocha.
Umri ule wa heshima ule kiukocha. Kwa mfano mimi nimeanza kukocha bado umri wangu bado mdogo.
Sasa kwa sasa hivi kwanza bado yani naelekeza nguvu zangu huko kwanza nione mpaka nitafikia wapi.
Na binafsi sasa una mpango wote labda kutafuta soko nje ya nchi, kwa sababu Tanzania kama vile umeshafanya kazi sana na umeonyesha uwezo kile ambacho unacho, kwamba tumeona timu unazofundisha upinzani ambazo zinakuwa zinatoa zinakuwa zinaogopa wakati mwingine, pengine sasa ni wakati wa kupeleka kipaji chako ama kuipeleka taaluma yako nje ya mipaka, kujitangaza zaidi.
Ndio maana mimi nimekwambia, yani mpira ujue, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa wazi ambao kila mtu anafanyaje?
Anaona.
Anauona. Kwa hiyo ubora wa kocha nini unaona. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni sio mchezo labda useme ni mapenzi, mko chumbani na mpenzi wako mmejifungia wenyewe wawili, mnajua nini mnachofanya.
Mmejificha
Unaona, lakini mpira ambayo mko kila mtu anaona, na mwalimu bora anaangaliwa na timu, jinsi timu inavyofanyaje, inavyoperform. Unaona? Sasa muda upo, watu wanaangalia, kwani wamekuja hapa kina Omogi, kina Wandamina, watu sio wameona team performance zao. Basi mimi naamini hivi tunavyoenda tuna perform Kagera, Mtibwa, timu gani tunazofundisha ndio itakufanya wewe watu nje wafanyaje?
wakuone.
Wavutiwe na uwezo wako. Kwa watu wakivutiwa na uwezo wako basi ndio wanakuchukua. Yaani ndio kazi zetu sisi zipo hivyo.
Muda wetu unakimbia. Kwa kumalizia, ukipata nafasi ama ukiulizwa tupate kiongozi wa aina gani kwenye shirikisho letu hivi sasa kwa lengo la maendeleo ya kweli, tupate mtu wa aina gani, mwenye maono gani na mipango gani
Tupate kwanza mtu ambaye ana uchungu.
na taifa, uzalendo
Unaona? Unajua mtu mzalendo ana taifa. Wewe angalia kama sasa hivi huku serikalini, si unaona?
umenyoka,
Umeona? Na sisi kwenye mpira tunatakiwa tufanyaje?
tunyooshe.
Tukinyoka hivi kama sasa hivi serikali yetu inavyonyoka, basi tutafika. Lakini tukiingia na wajanja wajanja hatutofika. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa vipi?
Tukiingia na wajanja wajanja ambao nao wapo wamejichukua fomu hapa wametulia tu.
Wanasubiri wakati.
Wanasubiri waje watuvurugie mambo. Wanasubiri waje watuvurugie tuanze kugombana huku. Kuja kuvurugia mambo ndo kufungiana, wao wanakimbilia kukufungia. Unaona? Wanakimbilia tu kukufungia. Wewe Nyoso kaenda kufungiwa miaka miwili, wewe uliona wapi mpira huo watu wanafungiwa miaka miwili? Wenyewe mbona wafungiani pale wanavuruga vuruga vitu kibao eh?
Na swala la ukiritimba, ndio maana tunasema kwamba lazima tupate viongozi ambao ni sahihi kwa maendeleo ya mpira wetu, na uongozi sahihi unaanzia kwenye mipango. Na wakati tunamalizia, wewe ni kocha Kagera Sugar, na makocha mara nyingi tumekuwa tunashuhudia ratiba zikitoka za ligi, baada ya siku mbili au tatu ligi kuanza kunakuwa na vurugu, na ratiba msimu ujao imeshatoka. Wewe binafsi umeridhika nayo au unaitazama vipi mwaka huu
Ujue ratiba kwanza, ngoja nikwambie, ndio maana nikwambie mpira wa Tanzania kuna wajanja wajanja washawahi kwenye ratiba.
ya msimu huu hapa?
Yaani wao wanajipangia. Angalia ratiba mwaka jana Kagera labda tumefungwa 6 pale. Hii tukosti ratiba. Tunatoka kule tunaenda kucheza nani?
Kaitaba mnakwenda Basongea, safari kama ya siku mbili tatu,
Songea. Songea unarudishwa Dar es Salaam. Dar es Salaam unapelekwa Kaitaba. Alafu ni safari ya siku 3. Ina maana Bukoba siku 2, unapumzika siku moja, kesho yake unacheza na Yanga. Sasa unategemea unategemea nini?
ambaye amekwenda kwa ndege.
Kocha usitukane.